There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Yes. Mommy, spirit to come out from you. Come on, come on, come on. Come on. Come on. Rejection spirit. Rejection spirit. Rejection spirit.
Roho ya kukataliwa.
Rejection spirit.
Roho ya kukataliwa.
Rejection spirit.
Roho ya kukataliwa
It's coming out.
inatoka.
She has a very good heart, but the Lord is ministering to me.
Ana moyo mzuri sana, lakini Bwana ananiambia
Rejection spirit.
roho ya kukataliwa inaondoka sasa, inaondoka.
But it's coming out now. It's coming out. Coming out. Coming out. This is a rejection spirit.
Hii ni roho ya kukataliwa.
Rejection spirit. But God is casting it out. You can I talk to you Monday? Come here, come. Can I tell you something?
Kwambia kitu,
This hand is attacked.
huu mkono umeshambuliwa,
Is attacked this hand.
umeshambuliwa huu mkono.
Why is it attacked?
Kwa nini umeshambuliwa?
You are losing.
Unapoteza,
You understand what I'm saying? You are losing.
unapoteza.
In those days, you were very good in planning,
Ulikuwa mtu mzuri sana wa kuweka mipango
arrangement things when you are growing.
tangu ulipokuwa ukikua, lakini siku baada ya siku unapoteza.
But the day after day, you are losing everything. You know what I'm saying? Eh? Nimesemaje? Hey, hey. The time you are going, you are losing success.
Kadiri muda unavyoenda unapoteza mafanikio yako.
When you are growing, things was okay.
Ulipokuwa unakuwa mambo yalikuwa sawa,
And the day after day, you are struggling.
lakini siku baada ya siku unapata shida.
Yes.
Ndiyo,
Are you hearing me? Yes. You really need God in this area.
unamhitaji Mungu katika eneo hili, kwamba haya sio maisha ambayo nilipaswa kuyaishi.
So this is not the life that you're supposed to live when God is speaking.
Mungu anapozungumza,
Yes. God, He has remembered you.
Mungu amekukumbuka, amekukumbuka.
Has remembered you. Remembered you. The devil is a liar.
Na shetani ni mwongo.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
I'm seeing the angel touching your hand.
Naona malaika akigusa mikono yako.
Touching your hand. I saw something coming out from your hand. I saw something coming out from your hand.
Na kuna kitu kinatoka mikononi mwako, inatoka kwenye mikono yako.
It's coming out from your hand. Yes.
Ndiyo,
There was a man days back ago.
kulikuwa na mtu siku nyingi zilizopita, kulikuwa na mfanyabiashara, alikuwa ni mtu tajiri, mtu tajiri.
He was a businessman. He was a rich man. Rich man.
Ndiyo, namwona mtu tajiri alifanya kitu fulani mikononi mwako.
Yes, I saw the rich man. Yes, he did something in your hand. Yes. The Lord is doing something in your hand.
Bwana anafanya jambo fulani kwenye mikono yako,
Delivering your hand. Yes, restoration in your hand.
urejesho kwenye mikono yako.
What is happening in the hand?
Ona kinachotokea kwenye mikono yake, ona kinachotokea kwenye mikono.
See what is happening in the hand? Yes, because something, this woman, I don't know who knows her, but I'm seeing her testifying.
Sijui nani anamjua huyu mwanamke, lakini namuona akija kushuhudia.
Do you know? The rejected spirit.
Roho ya kukataliwa.
Thank you, Jesus. Come out now. And after deliverance, she will tell you.
Na baada ya kufunguliwa,
It's a spirit. Who knows her?
nani anamfahamu?
Huyu hapa ni mtoto wa mamangu mdogo ambaye alilelewa na mama akiwa na miaka 3. Mama yake alipotea. Mama yake mdogo na mama Pale Iringa mjini alikuwa ameolewa huko Tanga. Baadaye yule mwanaume akawa amemkataa. Alipomkataa akawa ameoa mwanamke mwingine. Kwa alipokuja pale Iringa mjini ndio kwao na mama mdogo alipotea tu.
Potea. Na hajaonekana mpaka leo.
Mpaka leo.
Yaani alipotea yuko pia. Unasikia mama alifanyaje? You people hold Jesus.
Ninyi watu mshikilieni Yesu.
You hold Jesus. Sikia anasema alipotea, alikufa.
Mshikilie Yesu.
Yaani alipotea.
Alipotea tu. Na hajaonekana tena mpaka leo. Hamjawahi kumuona.
Mwaka 83.
Mpaka leo. Nyie mnacheza na Yesu. Nafanyaje? Anapotea mtu mzima kwenye ulimwengu, anafanyaje? Anapotea. Kama umeamua kumshika Yesu, mshike Yesu. Hebu angalia ni ulimwengu wa namna gani unampoteza mtu hivi afu haonekani. Nini? Yaani wewe uko hapo unafanya unapotea. Tukasema na ngapi?
Yes, bye.
Eh? Themanini na ngapi? 83. Mpaka leo ni miaka mingapi jamani? 30? Na hajawahi kuonekana. Iringa. Iringa kiboko. Kinini?
Lakini babake alikuwa anakaa Tanga. Ni huyu anaitwa Josia Sanga. Sanga. Oh, babake aliposikia kwamba amepotea mama mdogo, alikuja kuchukua yule mtoto mkubwa alikuwa na miaka kama 5 wa kike na yeye. Na yeye mpaka leo hatujawahi kumuona. Alitoka alivyoondoka naye.
Babake yupo.
Babake tunasikia kwamba alifariki, yaani hatujui kwa sababu alipomchukua yule mtoto akaondoka naye, huyu akamwacha. Huyu alikuwa anaumwa umwa kipindi hicho.
What I'm saying, see the history.
Honest.
I'm seeing the bit of what?
Rejection.
Do you get it now? Connection, yeah? Do you get it? Yes. Baba akamchukua nini? Mtoto mwingine afu akafanyaje? Akamwacha. So he rejected what?
Walimkataa.
Basi kwa hiyo toka pale alipomchukua yule mkubwa akaondoka naye mpaka leo hatujawahi kujua alipo, na wale yule mtoto mkubwa hatujawahi kujua alipo.
Kwa mjawahi kuona mpaka leo.
Mpaka leo.
Huyu alifanyaje?
Alilelewa na mama.
Na akaachwa. Babake akamchukua huyu akamwacha.
Ndio akasema tu akifa mzikeni sababu alikuwa anaumwa.
Akifa? Sio la msingi. Eh? Baba anasema akifa mziki. I said I'm seeing the spirit of what? Rejection.
Nimesema ninaiona roho ya kukataliwa.
Do you see the man walking here?
Nafikiri ni mwanadamu ndo anatembea hapa.
Deliverance continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.